Si kila mwanamke anaweza kuvumilia hii maisha. So huyu Mama Gift ako na mtoto, mtoto mwenyewe 3 years old. Tangu mtoto akuwe mdogo miaka 3, huyu mtoto ana survive na oxygen. Huyu mtoto ana uwezo wa kukula, analishwa kupitia nini? Kupitia mipira hizi zinaitwa peg tube. Peg tube, yani adriliwe kama ni chakula, kadriliwe kakuwe ka soft, ile iko ready to digest, ndo apewe hapa kwa tumbo. Venye unaona pale kwa picha anapewa chakula kupitia hapo. 3 good years. 3 good years, can you imagine? Yani mpaka msichana mwenyewe hata watu wanamkomendia pale wakimwambia yenyewe you look very young at 26, you look old but you are young, kwa sababu huyu msichana Mama Gift ako na 26 years old. But wakati unamwangalia hivi, si kwa kusema vibaya, shakumsima tusi, utadhani ni mwanamke ako na miaka 40. Mungu anisamee kama nimesema vibaya. So ni kwa sababu ya stress huyu msichana anapitia. Inasemekana kwamba ama yeye mwenyewe alikuwa anaelezea kwamba tangu huyu mtoto azaliwe na baba yake akakuja kurealize huyu mtoto ako na upungufu ya nini, yani ni mlemavu. Ule mwanaume alimkimbianga na akamkana, na familia pia ikamkana, ikasema hatuwezi ishi na kiumbe kama hiki. Kwanza wakaita kiumbe. Huyu msichana ameishi akivumilia, akipitia hiyo mateso yote, akiuza melon na mananasi ili kujaribu kutibu mtoto wake. Guys, kwa sababu tumemalizana na Kaluma Boy. I think the next step tuende tusaidie Mama Gift, Mama Gift, Mama Gift, kwa sababu huyu Mama Gift amejaribu kutag everybody. Kwa kila video amejaribu kutag everybody. Alikuja on TikTok platform mwezi wa 7 mwaka huu, ndo at least ati alipata simu akaona ni wapi, rafiki yake akamwambia si ujaribu tu kuendanga live, at least watu wanaweza kukusaidia kidogo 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 kidogo, wewe ukuwa unajikidhi, kwa sababu kuuza melon na huyu mtoto na ukiwa na gas pale hivyo, ati unaweka mtoto kwa gas, unazungusha melon, unakuja unamconfirm kama ako sawa, ni maisha ingine ngumu, maisha ingine mbaya sana. Ni maisha ambaye hakuna mwanadamu yoyote anaweza tamani ama kuwish kukaa na maisha aina hiyo. Ukumbuke kwanza ni firstborn wako umemzaa akiwa na kitu na njia kama hiyo. Wako wapi hao watu ambayo wanatagiwa kwa hizi nini? Kwa hizi video za Mama Gift? Muone huyu msichana at least kuarrangiwe venye kunaweza patikana matibabu, sababu huyu msichana anasema huyu mtoto amezaliwa na ugonjwa, nikikumbuka sijui amesema 8 ama 10, ako na ugonjwa nyingi sana. Ako na ugonjwa wa roho, ako na ugonjwa sijui ya nini, ako na, mara anatupa eyesight, mara asikii, yani ako na ugonjwa nyingi sana huyu mtoto, na ni Mungu amemweka uhai kwa sababu miaka 3 akiwa anatumia oxygen. Si ati ni mtu ako ICU, hapana, ni mtu haezi survive without oxygen. Ako na heart problem enye inahitaji hiyo oxygen kupump the blood. Unaona? Ako na kashida kwa roho enye ikitibiwa iko na uwezekano, kwa sababu aliambiwa kuna uwezekano itibiwe, lakini huyu msichana amejaribu njia zote kufikia watu wenye wanaweza kumsaidia, lakini haiwezekani. Ukiangalia kwa video zake nyingi amejaribu kutag watu kadhaa hapo, ametag si Mauno, akatag Peter Kioi MVP, akatag MC Chris, akatag ule Priscilla wa Imani, akakuja akatag hata Pastor nani, Pastor Ben, akakuja akatag kina Eric Omondi, akatag kina Chief Godlove, akatag watu wengi sana, akatag kina Karangu Muraya, ili aone kana kwamba one day one time ako na hope kwamba kuna mtu atatokea mahali akuje amtoe kwa hizi shida ambayo anapitia. Enyewe ukiangalia my fans, mkiangalia kabisa video huyo mama, kama ushawahi muona pale kwa TikTok, huyu mama anapitia mambo mengi, huyu msichana anapitia mambo magumu. Mwanaume alimkana akamwambia yeye, si mimi sikupeana mbegu kama hii, mimi sikupeana mbegu ya mlemavu, mimi sikupeana mbegu ya kuzaa kiumbe kama hiki, hii sijui na si Mwambia na nisiwahi itanishwa kwamba mimi ni baba ya huyu mtoto, na akafukuzwa kwa hiyo boma ya kina huyu kijana, wakamwachanisha na huko. Na kwa sababu huyu msichana naye kwao anasema kwao kulikuwa naye ni mateso tupu, akaona akikaa pale hakuna mtu yoyote atamsaidia na huyu mtoto wake, ikabidi atoke aende ajikalishe kwa rental. Ajikalishe kwa rental ili akuwe anajaribu, anazunguka, anauza watermelon zake, anauza chenye anauza pale hiyo watermelon na mananasi, at least anapata kitu kidogo, anakuja na analisha huyu mtoto wake na yeye anajilisha akiendeleza. Lakini imefika mahali huyu msichana ameona imekuwa ngumu, mambo imekuwa hard, mambo imekuwa ngumu mpaka sometime mwenyewe anaelezea, huwa anafikiria mara nyingine afanye nini, kujimaliza na amalize huyo mtoto wake. Can you imagine? Anafikiria kujimaliza na amalize mtoto wake sababu anaona hii shida naye imekuwa too much kwake, imekuwa too much. Anajaribu kila kona, inashindikana, inagonga mwamba. Inagonga mwamba. Ukienda kwa hizo video zake pale TikTok utabubujikwa na machozi, utalia, utaangalia, yani utaangalia umhurumie, ushindwe utafanya nini? Mpaka anajaribu saizi kufanya vyovyote ili at least Wakenya wamfikie, Wakenya wamsikilize, Wakenya waje wamsaidie. Kama ni maombi, kama ni nini, waende wamwangalie huyu Mama Gift. Mama Gift sijui anatoka sehemu za Nyeri kule. Amekapitia guys. Amekapitia. Can you imagine kulea mtoto miaka 3, ako kwa tube na ako kwa oxygen na ni your firstborn. Ukiangalia mbele nyuma, hakuna mtu yoyote mwenye anakusaidia, ni wewe na yeye na Mungu wako. So guys, saizi nimeona watu wengi sana wameanza kuangalia huyu mama, watu wengi wanaanza kusema enyewe tufanye hivi, tushikamane watu wote, twende tutembelee nani huyu Mama Gift. Tumetoka kwa Kaluma tarehe 20 mwezi wa 10 hapo tarehe, tupange tarehe kama 26, 27 ama 28, twende tutembelee Mama Gift, twende tumwangalie, twende tumuongeleshe, aone at least kuna watu wanampenda, aone at least kuna ule God anaitwa the God of the second chance. Akuwe na hopes, apate hopes, aone yenyewe sijakataliwa, bado niko na another hope, bado kumbe kuna watu wananikumbuka na kuna watu wananijali, naishi na binadamu. Wa Kenya, si eti watu wafanye hivi kwa sababu ya ati Kaluma Boy alisaidika ndo watu naye waende huku ikae ni kama kasumba. Hapana, kuna watu wengi wako na shida, yes, kuna watu wengi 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 sana. Hata watu wakisema ati waanze kusaidia kila mtu haiwezi wezekana, but sometime inahitaji the favor of God. Kibali ikifikia mtu wache imfikie, maana kuvumilia na huyo mtoto miaka 3, mama kuvumilia. Wengine wanazaa watoto hata wako normal. Watoto wako sawa, watoto unaangalia mtoto wako sawa, mtoto wako healthy na anamtupa pale kwa barabara, anamwachanisha huko. Mwingine anazaa anatupa kwa choo, lakini huyu msichana amevumilia na mtoto wake miaka yote 3. Miaka yote 3, just imagine. Huyu hata kama si ati kusaidiwa kumtibu, anafaa kusaidiwa, yani kupewa pongezi, kusaidiwa, kucongratulatiwa. Kwenda tu kumwambia, mama, you are the mother of the year, you are the best mother of this year. Apewe tu tuzo ya kuwa mama bora. Anyway guys, thank you so much for watching. Na kama unataka kuona huyo Mama Gift, utaenda tu pale TikTok kusearch Mama Gift, utaenda upate story zake ziko pale hivyo. Amepost post video kadhaa akionyesha chenye anapitia pale na maisha yake daily na akiwa na ule mtoto, struggle yote zenye ziko pale amezipost post. So unaweza enda pale ukasearch Mama Gift ukaone mambo yake pale hivyo, na pia kuna namba yake pale ya simu unaweza mpigia ama utume nini, utume kitu yote yenye utaweza wewe, venye mtaongea na yeye, venye utafeel kumsupport, unaweza enda pale hivyo. Mi guys nawapenda sana, na wacha niseme thank you kwanza kabisa kwa watching this video hapa ndani ya BIGY TV. Manze mi nawapenda sana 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 for your support manze, is not for granted. May God bless you and bless you abundantly. Mungu awabariki sana. Until the next time, let's say goodbye. God bless you. Peace.